Haya, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho ambapo ningependa kumpigia Bi Wangoi. Anasema alikosana na mme wake mnamo tarehe 25 Disemba. Hii ni siku ya Krismasi nakwambia, eh? Na anasema eti ni kwa sababu ya simu, na anasema simu yake ikipigwa huwa hataki kuchukua in my presence, yaani mbele yake pale. Hadi wa leo hawajaweza kupatana. Kwa hivyo Bi Wangoi, tafadhali hakikisha kwamba simu yako iko on kwa sababu nakupigia simu sasa hivi. Alafu pia ningependa kukumbusha mashabiki mahali popote ulipo kote nchini Kenya, habari njema ni kwamba sasa hivi waweza kutazama marudio za patanisho kwenye YouTube zote, marudio za patanisho ambazo umewahi kusikia hapa Radio Jambo zote ziko kwa YouTube, waweza kutazama pale. Na habari njema ni kwamba kupitia laini yako ya Safaricom waweza kupata data for free kwa siku mbili ili uweze kutazama patanisho kwenye YouTube pale. Kwa hivyo kile unahitajika kufanya, unabonyeza *544*30# kwa laini yako ya Safaricom. Tafadhali bonyeza *544*30# na utaweza kupata free data kwa siku mbili uweze kutazama patanisho kwenye YouTube. Alafu siku ya tatu na kuendelea utakuwa unalipishwa shilingi 10 peke yake ya kuweza kupata data ya kuendelea kutazama patanisho. Kwa in fact utakuwa unapata message kwa simu yako ambayo ina link. Kwa hiyo link inakupeleka direct kwa patanisho kwenye YouTube pale. Kwa hivyo utakuwa unapokea ujumbe kwa simu yako pale. Kwa hivyo tafadhali ambia wenzako wanaweza tazama patanisho kwenye YouTube. Hata ya leo itakuwa kwenye YouTube. Kwa hivyo tafadhali bonyeza *544*30# na ufuate maelezo pale. Haya, nampigia Wangoi, Margaret Wangoi, tusikie anasemaje na tuone
Please enter your complete PIN number.
vile tunamsaidia asubuhi ya leo kitengo cha patanisho. Kwa hivyo naomba Bi Wangoi tafadhali, hala hala, shika simu tuongee na tuone vile tunakupatanisha asubuhi ya leo. Lengo la patanisho na waliokosana wasikizane, waelewane, warudiane. Hilo ndio lengo letu. Sisi hatuna ugomvi wowote. Sisi tunataka watu wasikizane.
Hello.
Wangoi, habari gani?
Mzuri sana.
Nimepata SMS yako eti mlikosana siku ya Christmas.
Na kutoka wakati huo hatujai patana, lakini tunaishi tu pamoja.
Oh, mnaishi tu pamoja lakini mlikosana December 25th, eh? Kwa hivyo sasa akija nyumbani hata muongei ama inakuaje?
Sasa ilikuwa hivi, tulikuwa tumepanga kwenda Christmas Nyahururu sababu hapa Kitale ni kazi.
Oh, mko kazi Kitale, kwenyu ni Nyahururu.
Mzee ako kazi Kitale. Sasa wakati tulifika Nyahururu town, tukaingia pahali kukula sasa. Akaoda nyama na soda. Sasa hiyo buchari ilikuwa iko karibu, imeshikana na pub. Sasa wakati tulikuwa tunaendelea kukula na kukunywa soda, nikaona ameingia huko na amechukua kileo.
Akaingia kwa pub akachukua kileo, ehe.
Akachukua kileo. Sasa saa ya kutoka akawa sasa ati yako anagojea apewe nini? Mabaki ya pesa. Sasa ikawa mimi nikisimama kumgoja, hataki nisimame nimgoje, sababu alitaka abaki nyuma aongee na hao barmaid. Wakati aliona mi niko na mgoja, akakuja mbele. Sasa tukaenda tukaingia kwa gari, akatufungia kwa gari arudi peke yake. Sasa ndio nikakasirika, nikamuuliza, kwani wewe hao mabarmaid wameanza kukufutia sababu hukutaka nikugojee hapo ndani.
Alienda akawafungia kwa gari. Ndiye arudi aongee na wale barmaids, eh?
Akatufungia. Ndio nikamwambia sasa ni nini baya, nikamwambia wacha basi. Nikamfikia nyuma, nilipomfikia nyuma akasimama tena, nikamwambia hapana, wacha mimi mwenyewe niendee hiyo change.
Okay. Kwa hivyo Wangoi, baadaye nini ilitokea? Hebu fupisha story ili tuendelee. Nini ilitokea baadaye?
Nilifikiria alitaka kuongea na mabarmaid ndio arudi jioni, sababu inakuaga hivi tukifika kwao huwa anarudi na kukaa huko mpaka saa 9, na hiyo imekuwa ikiniumiza sana.
Anawacha pale nyumbani alafu yeye anaenda zake.
Anarudi kwa baa na atakaa mpaka saa 9. Sasa hiyo imekuwa ikiniumiza mpaka ikawa wakati ilikuwa sasa turudi Kitale, ikakuwa tukuwe na mkutano kidogo ili niambie mama yake.
Lakini haikufanyika.
Tukakuwa na mkutano kidogo, nikaambia mama yake hiyo mambo hainifurahishi, naye mama yake akamuonya, akamwambia achane na hiyo tabia.
Okay. Kwa hivyo Wangoi, baada ya pale ndio wewe ukarudi Kitale, yeye akarudi Kitale, lakini amuongei pale nyumbani eh?
Tuliporudi Kitale ikakuwa maneno aliyoonywa huko hakuachana nayo, kama ya kuchukua simu leta, kukataa kuchukua simu leta wasinikiwa. Sasa ikakuwa sasa tuliporudi nyumbani akakuwa amekasirika sababu nilimsema kwa mama yake.
Ah, ulimseti.
Nilimseti. Sasa ikakuwa hachukui simu. Tulipofika nyumbani hata simu ikipigwa saa 1 hakuwa anachukua, alikuwa ananiambia si uichukue. Sasa naona anafanya mambo tu ya kuniumiza akijua.
Anakuumiza roho pale nyumbani eh?
Ananiumiza roho sababu mara nyingi anakuwa kwa FB, anaenda kulala mapema saa 2 ili aende aingie FB na kuchati chat.
Haya, nimekuelewa Bi Wangoi eh? Na nimeona hapa umekaa kwa ndoa kwa miaka 10 eh? Haya, shikilia hapo kidogo, nataka kumpigia simu nisikie anasemaje na nione kama mtapatana, sawa? Kwa hivyo naomba usikate simu eh? Yuko hapo karibu ama yuko mbali ama ameenda mbali?
Ako mbali.
Ako mbali eh? Kwa hiyo ningependa sasa kumpigia Bwana Njoroge ambaye ni mmewe Wangoi.
Please enter your complete PIN number.
Tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Na Wangoi anasema hawajatengana bado, wanaishi kwa nyumba moja, ni vile tu hakuna utulivu, sababu inaonekana mzee bado amekasirika kwa sababu alimseti kwa wazazi, alimshtaki kwa wazazi. Hivyo naomba kumpata Bwana Njoroge.
Hello.
Bwana Njoroge.
Yes.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Mzuri sana, tuko sawa.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Yes.
Na sijui kama huo unasikiza Radio Jambo.
Yeah, nasikianga.
Unajua hata patanisho.
Naisikianga.
Sasa iko hivi mzee Njoroge.
Yes.
Kuna huyu mke wako ametutumia SMS hapa.
Aha.
Akituambia ni kama mlikosana kidogo.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa nani amekata simu? Ni Njoroge amekata simu. Halo?
Please enter the number you wish to call and
Ni yeye amekata.
Oh, ni yeye amekata.
then press the pound key.
Wewe uko kwa line eh? Wangoi uko kwa line eh?
Niko kwa line.
Amekata mara moja. Okay. Wacha nijaribu kumpigia tena eh?
Sawa.
Aya, shikilia kidogo tu. Bwana Njoroge amekata hiyo simu wakati na vile ameanza kuzungumza vizuri, hata siku natarajia kwamba atakata simu.
Please enter your complete PIN number.
Acha tujaribu tena kumpata ili tuongee.
The person you have called is not reachable.
Oh.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Hai. Hapa ni kibarua sasa.
If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Sidhani kama hiyo ni network eh? Inaweza kuwa ni network kwa sababu imekatika tu wakati nimemweleza kwamba hii ni patanisho na nilikuwa nataka kuanza mazungumzo pale. Sasa sidhani kama ni network, labda ameogopa tu kuongea. Wangoi, hii kesi yako inataka kuwa ngumu kwa sababu nimejaribu kumpigia tena, inasema ni kama amezima.
Yeye anakuaga mgumu, hata kuna yeye si mwaminifu kwa ndoa hata siku moja. Aliudia msichana jirani tu hapa nini simu.
Alifanya nini?
Akamuudia simu, alafu msichana ndiye alikuja kuniambia ati amekuja kushukuru aliudiwa simu. Sasa nikamuuliza, sasa mmeanza kukua urafiki na jirani? Akaniambia ati nifanye vile nitafanya.
Aya. Ufanye vile, lakini huyu msichana si alikwambia ati alimuundia simu, hakuambia ati wana uhusiano ama alikwambia wana uhusiano?
Ni kama alikuwa anaanza uhusiano, sababu hata jirani mwingine naye akaniambia ati hata alikuwa anamuelezea ati vile atamtafutia kazi supermarket.
Oh, aliambia msichana atamtafutia kazi kwa supermarket, eh?
Eh,
Wa? Okay, sasa
so ikawa sasa sioni uaminifu kwa ndoa. Alafu kuna jambo alikuwa ameniahidi, nimeona sasa yeye si promising person, sababu alikuwa ameniahidi atanipeleka college nisomee ECD.
Oh,
But now ananiambia ati sasa ati hiyo story nisiwahi mwambia tena, ati niache tulee watoto kwanza, ati watoto wakikuwa wakubwa ati tuachane, kila mtu aende njia zake.
Guy. Na hii promise ambayo alikupatia, alikuambia wakati alikuwa na kuoa miaka 10 iliyopita?
Hapana, wakati nilipopata mtoto wa pili.
Alikuambia lini? Oh, wakati ulipata mtoto wa pili miaka kama ngapi iliyopita?
2017.
2017. Hiyo ni kama tuseme miaka 3 hivi iliyopita, eh?
Akakuja sasa kunigeuka. Aliponigeuka sasa story na conjugal right nikakataa. Na alipoona nimekataa akanikazia nisilale kwa hiyo kitanda. Sasa ikawa mimi nimehama kwa room nyingine
Hiyo ni lini? Kuanzia lini?
from date 1 January.
Oh, hii Januari hii. Oh, kwa hivyo umekuwa ukilala kwa room nyingine, yeye analala kwa room nyingine.
Sababu nilitaka kwanza fulfill hiyo promise.
Sasa sijui kama nitampata ongee. Hebu wacha nijaribu tena mara nyingine tena, eh? Shikilia hapo, usikate simu. Wacha nijaribu mara nyingine tena kumpata Bwana Njoroge azungumze.
Please enter your complete PIN number.
Na sijui kwa nini ameogopa kuzungumza. Mimi sina ubaya Bwana Njoroge, tafadhali ongea tu na mimi na mke wako. Ikiwa labda kuna kitu ya kutatua, naweza kaa chini muongee mtatue. Naona imeingia tena. One kama atashika. Kwa hivyo tunajaribu tena kumpata Bwana Njoroge ili aongee na mke wake, kwa sababu mke wake angependa kujua mengi kuhusu uhusiano wao. Anashuku kwamba mume wake pia ana mipango.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call. And
Sidhani kama yuko tayari kuzungumza. Hata naona tu ni kama amewasha simu kwa sababu alikuwa nadhani tumemalizana na yeye, ndio maana amewasha simu. Sisi wote tunapambana mpaka dakika za mwisho, tunang'ang'ana ili tuweze kusaidia wale ambao wameleta patanisho hapa. Lakini pia ikishindikana, huwa tunakubali na tunapatia wananchi nafasi ya kuweza kutoa ushauri pale. Kwa hivyo ni wazi kwamba huenda Bwana Njoroge hataki kuzungumza, yaani hataki kuongea. Kwa hivyo acha niambie Wangoi, nafikiri kwamba mume wako hataki kuongea kwa sababu nimempigia tena simu, ameiwasha inalia lakini haishiki.
Okay.
Kwa hivyo ni wazi kwamba hataki kuongea.
Sawa.
Kwa hivyo kile nitafanya, nitapatia wanajambo wa kupatia ushauri, eh? Na ikiwa labda amefungua radio na anakusikiza, ni nini ungependa kumwambia kama mume wako?
Nilitaka kujua hiyo swala ya kusema ati tulee watoto tuachane, nijue kama ako serious kwa ndoa ama ako aje.
Oh, hiyo kitu alikwambia ati mlee watoto kwanza alafu muachane. Okay. Na akirudi nyumbani huo unampikia anakula ama anakuja kama ashakula?
Wakati tulirudi ikakuwa for 8 days hakuwa anakula, alikuwa tu anatoka anakuja kama amesha kurudi kwa kitanda. Sasa nikaambia mama yake, mama yake akaongea na yeye na akaacha hiyo tabia ya kukosa kukula. Sasa nowadays huwa anakula.
Oh, kwa hivyo unampikia na mahitaji ya nyumbani anashughulikia?
Anashughulikia. But kuna siku moja akakuwa na kiburi ati akajioshea nguo, na ujue ilikuwa tu longi moja na t-shirt kadhaa, nilikuwa napanga nioshe siku ingine. Akajioshea, akasema ati anajioshea ili niache kujisifu ati huwa namuoshea nguo.
Ukaosha longi yake moja na shati yake moja. Akajioshea, sorry.
Akajioshea na ilikuwa tu moja, hizo zingine nilikuwa nimeosha. Na imagine alikuwa naosha na maji yenye nilikuwa nimechota.
Okay, hiyo ilikuwa tu labda kuonesha kwamba ana hasira na mambo kama hayo, eh?
Alikuwa na hasira sababu nilimseti kwa mama yake.
Hiyo kitu bado inamuuma mpaka wa leo.
Mpaka wa leo sasa sijui hii ni swala tu ya kunipeleka mambo na course. Sasa hiyo ndio amekataa kabisa. Hiyo ndio ilifanya hata mimi story na conjugal rights ni hame.
Haya, vile amekataa kushika ama kuongea na sisi, itabidi tukubali. Kwa hivyo wewe fungua redio yako, baada hapa napatia na jambo nafasi wa kupatia ushauri, sawa?
Sawa.
Haya, pole sana, na atakaporudi nyumbani msalimie, sawa?
Haya.
Haya, asante sana na uwe na siku njema.